Moja ya habari ambayo inasambaa kwenye mtandao wa kijamii hivi sasa ni kwamba kocha mkuu wa Real Madrid yupo kwenye presha kubwa na huenda akafungashiwa virago endapo atapata matokeo chanya dhidi ya Manchester City kwenye mchezo wa UEFA. Hii imekuja baada ya mfululizo wa matokeo duni dhidi ya timu ambazo kwa viwango vya Madrid hazipaswi kuwa changamoto. Bana, hapa kuna mjadala mzito, tatizo la Real Madrid ni kocha au wachezaji? Bana, naweza nikasema kwa upande wangu swala hili lina pande mbili. Upande wa kwanza ni kwa kocha. Kuna hisia kwamba kocha ameshindwa kuleta uthabiti wa timu. Mara nyingi mfumo unaonekana kubadilika bila sababu. Na baadhi ya maamuzi ya kiufundi hayatoshi kuwapa Real Madrid identity imara kama ilivyozoeleka. Kuna nyakati timu inaonekana haina mpangilio, hakuna pressing ya maana na mchezo unategemea ubunifu wa wachezaji mmoja mmoja badala ya mfumo. Upande wa pili ni upande wa wachezaji. Hatuwezi kupuuza kwamba wachezaji nao wamekuwa chini ya kiwango. Safu ya ulinzi imekuwa ikifanya makosa ya kizembe, midfielder imepunguza kasi na ubunifu, na washambuliaji hawana ule ukali ambao Madrid imezoea. Kuna nyakati unaona kabisa morali iko chini na wachezaji hawapiganii nembo kama ilivyokuwa zamani. Bana, ukweli mchungu ni kwamba pengine tatizo ni mchanganyiko wa yote mawili. Kocha hana mpango thabiti na wachezaji hawatimizi majukumu yao. Na pale ambapo timu kubwa kama Madrid inakuwa na matatizo haya mawili kwa wakati mmoja, matokeo mabovu yanakuwa ya kawaida sana kwao. Bana, swali linalobaki kwa mashabiki ni moja tu. Je, suluhisho ni kumtimua kocha au kufumua kikosi na kuanza upya msimu ujao? Bana, dondosha komenti yako hapo chini, muhimu sana. Unahisi tatizo ni kocha au wafumue kikosi kizima msimu ujao waanze upya tena? Hapo utakometisha sana ukidondosha comment. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men, underscore the world wide one, that's my name. Lakini pia unaweza ukaniita crush wa dada yako, utakuja kosea na utakuja potea.